Hata ashasimama. Yes. Thank you. Senator wa Makueni, Dan Maanzo.
Asante sana. Mungu ni mwema, nafanya namna hii. Mungu ni mwema na kila wakati. Pole sana kwa rafiki yangu Kanini Kega, kwa kanisa na kwa the People's Deputy President Rigathi Gachagua. Poleni sana watu wa huku Nyeri. Niseme mimi nilijuana na Kanini Kega tukiwa university na tukakuwa marafiki zaidi wakati tulichaguliwa 2013. Na wakati ulikuwa ukienda EALA, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisema Wiper yote mchague Kanini Kega, na ukachaguliwa kwa National Assembly na kwa Senate na ukaenda EALA na ukazidi kuwa rafiki yetu, sababu wewe ulisimama sana na wananchi wakati ulikuwa unatumikia watu wa huku, na nimefurahi sana nimekuona sasa uko na Rigathi Gachagua. Hapo ni sawa na kuombea bado kura, maana yake huyu kijana mimi na yeye tuko mambo mingi. I lost my father about 20 years ago and 2 years ago I lost my mother. Kwa hivyo uko na kibarua kubwa sana ya kulinda hii familia, na sababu mimi najua umechunga mama yako, Mungu amekuachia baraka. Kwa hivyo ndio nakuombea kura. Mtampea Kanini Kega arudi mahali yake. Asante. Niseme ile ingine, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakati walikusumbua Kalonzo Musyoka alikasirika sana. Nikapigiwa simu nikaambiwa tunaitwa zote watu wa Wiper, watu wa National Assembly wakaambiwa mchunge huyo mzee anahangaishwa bure. Watu wa Senate tukaambiwa. Unajua kule walikuwa Kimani Ichung'wah amesema ati baada ya mwezi mmoja utakuwa umekwisha. God has proved him wrong completely. Na yeye Kalonzo Musyoka akatuambia mkimsupport atakuwa na nguvu, maana yake ametendewa mabaya. Kule watu walikuwa na hogwa pesa 10 million ndio liletwe pale Senate. Hiyo tukasema hatuchukui, tunakaa na our cousin na mambo ikawa sawa. Na sasa unaona kama si wewe Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa rais, uongo ni mbaya, angekuwa ameenda kitambo. Wewe ukamsaidia, lakini yeye akaona akuvue nguo na watu wako. Ndio tunakwambia jikaze kabisa, maanake hii nchi sasa inaangalia wewe. Ruto amekuhangaisha, akahangaisha Wakenya, akahangaisha kila mtu. Hii mkutano imefanywa hapa, mkutano bure kabisa, ilikuwa ya kuja kupora sisi. Unajua ndio uweke marais kwa nchi, wewe hosting president ndio unalipa kila bill. Ndio umesikia 7 billion shillings imeenda na watoto wetu hawako shule. Kwa hivyo tunaomba wewe, spika wangu hapa Muturi, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, sasa tuko na Sifuna, hiyo timu yote ishikamane ndio tuweze kuokoa hii nchi. Hii nchi inahitaji kukombolewa. Na niseme tena Kanini Kega, maanake naona muda umesonga, ya kwamba pole imetumanwa kubwa sana kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na amesema tusalimie watu wa mlima. Umepokea salamu ya Kalonzo? Nifanyie namna hii. Asanteni sana, tuko pamoja, tukomboe hii nchi. Mheshimiwa Rigathi, simama kidete, komboa nchi. Nimetoka huko kotini, kesi inaendelea mzuri. Hii kesi wanaanguka, na tutaenda mpaka Supreme Court, na watakulipa pesa yako, watakulipa pesa, na wananchi hawa nchi watakulipa pia kwa kusimama na Wakenya. Asanteni sana.
Asante, pigeni makofi. Twende mpaka Vihiga. Senator Godfrey Osotsi.